Msalani saa ngapi? Swali moja moja, sawa.
Swali moja moja. Ya kwanza ni kutoka katika upande wa Waislamu, waulize swali moja.
Alafu Waislamu naomba pia maji ya kunywa. Muislamu mmoja alete maji bana. Ndivyo hivyo. Oh, niingie kwa swali. Swali dakika ngapi kuuliza? Japokuwa sihitaji dakika. Swali langu ni simple as drinking a glass of water.
Swali unakumbushwa dakika 3, kujibu dakika 5.
Oh, nakumbusha. Wewe ndio unanikumbusha. Msomaji amefanya vizuri kunikumbusha. Je, Yesu unatambua Onyango? Twende katika kitabu cha Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Ndio.
Onyango.
Leo ni mimi
Nampenda sana, amenyoa sunna.
Huyu sinajua ni mfuasi wa Muhammad nyuma ya pasia.
Kabisa, amenyoa sunna.
Teremka chini.
Kuzaliwa 1:18.
Ndio.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Isipokuwa devu anatoa zote.
Hizo ndio shinda.
Teremka chini.
Hapo ni bida.
Wote pita hao. Teremka chini.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, hawajakaribiana, alionekana na mimba wa Roho Mtakatifu.
Ndio. kabla kwa uweza Safi.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
aliamuru, Ndio.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
basi Yusufu alipokuwa akifikiri hayo,
tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema,
malaika wa Mungu alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, Yusufu
Yusufu, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndio, Safi.
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
Alafu atafanya nini?
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
Rudia tena.
Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake, na dhambi zao.
ndio, Kwa hivyo Yesu haokoi watu anaokoa watu na nini?
wote, wake Na dhambi zao.
Hao watu wake, narudia tena, ni kina nani? 15:24 Mathayo, afute.
15 24 Mathayo.
24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Yesu anasikibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
wa nini? Safi. Swali kidogo, mimi nataka andiko moja. Yesu ameseme mimi ni mtume kwa dunia mzima. Hiyo ikitokea tu kama mimi ni mtume nimetimilizwa kwa ajili ya dunia mzima, hiyo andiko ikipatikana hapa nije nibatizwe. Sawa Sheikh, mimi niko tayari nifugwe hata kama nina makamba.
Hebu ulize vizuri tena wasije ku
Wasije unajua Hawajui Kiswahili ndio.
Tunawaelewa. Wamefanya hawajui Kiswahili.
Akija hapa Onyango ataanza kuongea Kizungu, kisha aanze kuongea Kikuyu. Wajifanya hawajui Kiswahili.
Kabisa.
Andiko nimeuliza andiko moja. Yesu anasema nimetumwa kwa dunia mzima, short and clear, nibatizwe hapa.
Haya, kwanza Yusufu usiwahi kuuliza swali kama hiyo tena. Alafu ukiwa muogo usikuwe tena wa kusahau. Wewe ulisema hivi, Yesu hawaombei hao, anawaombea wale ambao wana neno lao. Wewe ukasema nyinyi ndiyo mko na neno ambaye ni Qur'ani, Yesu anawaombea. Wewe ulisema mwenyewe Yesu anawaombea nyinyi. Ya pili, tulieni. Ya pili akakuja akauliza, wapi Yesu alitumwa kwa watu wote dunia mzima? Hiyo ni swali dogo sana.
Sasa akasema Yesu haombei Waisraeli tu, kuna wengine katika 17:20 nikutie shindano hiyo. Twende.
17:20 Yohana
ametoa mwenyewe samaki akaangwe na mafuta yake mwenyewe. 17:20.
Nadhani nguruwe ndio na karango na mafuta yake. 17.
Alituambia maua kadogo sio kabaya. Teremka chini.
Wala si hao tu nawaombea.
Wala sio hao tu ninaowaombea,
lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa hivyo Yesu kando na Waisraeli kuna watu ambao anawaombea, na hao watu watamwamini Yesu katika neno lao, hawatamwamini kupitia neno la Yesu. Onyango, nyinyi mnaamini Yesu kupitia neno lenu ama neno la Yesu? Hawa ni Waislamu.
Waislamu wako na neno lao ambayo ni Qur'ani na wanamwamini Yesu. Wapi? 236 Qur'ani. Anawaombea Waislamu. Takbir! Nini?
236.
Nyinyi hamuna neno lenu. Teremka chini.
236.
Al-Karim.
Inasema hivi 236.
Inasema nini?
Alafu huyo mwenyekiti wao sijui ni Angel Maria.
Huyu ni lejo, hauoni hii kanzu ni zile zinavaliwa ni lejo, hii si ya msikitini.
Semeni nyinyi Waislamu.
Hii kofia huoni ni zile zinauzwa pale Makidu shilingi 30. Teremka chini.
Zile za Wakamba wanauza nazo tena.
Usimuone hivyo kadhani Muislamu. Teremka ni lejo. Teremka chini.
Semeni nyinyi Waislamu.
Semeni nyinyi Waislamu.
Waambie Mayahudi na Manasara.
Mwambie Wayahudi na Wakristo.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tuwaambie nini? Sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
Na yale tuliyoteremshiwa.
Na hole Qur'ani tunaiamini.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu Ismail, Ishaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa
Na tunamwamini Ibrahimu, Ismaili, Isaka, ndio, tunamwamini Yesu pamoja na Injili Musa tunamwamini na Taurati, na Yesu tunamwamini.
na Isa.
Kwa hivyo tunamwamini Yesu na tuko na neno letu ambalo ni nini?
Ni Qur'ani.
Wao wanaamini Yesu kwa neno la nani? Wao wako na lao hawa.
Hawana lolote
Si wanamwamini kwa neno la Yesu, lakini sisi tunamwamini kwa neno la msomaji.
letu. Mwalimu
Akaja Dasha, alafu Dasha anahitaji kutegezwa.
Wapi Yesu alitumwa kwa watu wote dunia mzima? Hiyo ni swali dogo sana. 17:2 kitabu cha Yohana Injili. Alafu nikutibu. Twende vitu hapo.
Inasema inasema kama vile ulivyompa mamlaka
Ndio. Kama vile ulivyompa mamlaka
juu ya wote wenye mwili.
Kumbe Yesu alipewa mamlaka juu ya wote nini?
Wenye mwili.
Dunia mzima kuna kuwa watu wasio na mwili.
Hakuna.
Kwa hiyo watu wote wenye mwili ni wa nani?
Wa Yesu.
Maliza chini.
Ili kwamba wote aliompa
Ili kwamba wote uliompa Kwa hivyo watu wote wenye mwili nani anawapea uzima wa milele?
awape uzima wa milele. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sasa ninauliza hivi, sasa ninakuja ninamweka Muhammad hapa na ninamweka Yesu hapa. Kwanza katika uombezi wa dunia mzima, Muhammad ana chembechembe ama hana hata chembechembe? Kwanza nisaidie Qur'ani 9:80. Kwanza Muhammad hawezi akaombea mtu bwana. Soma andiko.
Inasema, sema yeye mtume,
Inasemaje? Wewe Muhammad waambie, waombee msamaha au usiwaombee msamaha, yote ni sawa sawa.
waombe msamaha au usiombe msamaha, yote ni sawa sawa. Hata uombe msamaha mara 70, hata uombe msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata
Rudia tena, maliza. Hata wajaje ya Muhammad. Sasa muombezi wa dunia mzima, muombezi wa dunia mzima ambaye amepewa mamlaka ya dunia ni nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 piga mpaka 2.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, maliza.
Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio, nani?
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Rudia tena,
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
maliza.
Wala si dhambi zetu tu, wala si dhambi zetu tu, wala si dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Ndio, za nani? Shindwe. Alafu akakuja akasema hivi, kwanza wacha nikwambie, kama kuna mtu amefanya dhambi kubwa katika Uislamu wote ni huyu Yusufu. Yusufu leo, hebu sikilizeni, sikilizeni kwa dakika 5. Yusufu amefanya dhambi kubwa katika dunia hii. Kwa nini? Namuuliza Muhammad, ni kitu gani Yusufu amefanya kwa hii kiwanja? Nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, hadithi ukurasa wa 150, nipe hadithi ya 336. Soma hiyo, usikie ile dhambi umefanya hapo.
Inasema, ukurasa 150.
Inasemaje? 150.
Inasema, Basi sikuona dhambi iliyo kubwa kabisa,
Inasemaje? Basi sikuona dhambi iliyo kubwa kabisa kama mtu
kama mtu kuijua sura ya Qur'ani
kuijua sura ya Qur'ani ama aya ya Qur'ani, akafanyaje?
au aya, yani verse, kisha Akaisahau.
Huyo alisahau aya?
Alisahau.
Alisahau aya? Kwa hivyo amefanya dhambi kubwa.
Kubwa.
Sasa mimi nakuuliza hivi, kwanza nikauliza.
Ya Qur'ani akasema ya kwamba Muhammad ana mamlaka, na ile aya alitoa alisema Mungu huwapa mamlaka mitume wake awapendaye. Sasa wewe ulitoa andiko gani Muhammad ana mamlaka? Mimi namuuliza Muhammad mwenyewe, wewe Muhammad una mamlaka ama ni Yusufu anakuwekelea? Qur'ani 7:188 soma.
Sema hii mtume,
Wewe Muhammad waambie Waislamu
sina mamlaka, sina mamlaka.
hata sina nini? Na huyo anasema Muhammad ana nini?
Ana mamlaka.
Na Muhammad anasema hana nini?
Sina mamlaka.
Kati ya wewe na Muhammad nani mkweli? Shitwe. Sasa yule ambaye ana mamlaka ni nani? 28:19 Mathayo. Yesu ndiye na mamlaka. Kifua mbele wa Kristo. Kila Mkristo kuja ngumi. Sikiza kidogo. Poa kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Kufa. Sema andiko.
Sana.
Dakika zangu zimekwisha, wewe umepona.
Asante sana Mwalimu Ndacha, dakika zako 5 zimeisha. Dakika zako 5 zimeisha. Kwa hivyo tunauliza swali kutoka kwa Wakristo. Swali dakika.